Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mpenzi mtazamaji chaneli hii bora Sheikh Yusuf Diwan. Leo ni siku nyingine tena tunakwenda kuwazindua umma na kuwaonesha namna gani kitabu hichi cha Biblia kilivyo na mambo mazito kabisa na namna ambavyo huyo Meshaki na wenzake wanavyoweza kuuzushia Uislamu. Sasa leo tunaendelea tena kuwazindua. Maana yake nitakuwa na maswali kadhaa ya kumuuliza Dr. Sheikh Yusuf Diwani na kisha tutapata ufafanuzi uliokuwa bora na biidhnillah kheri itapatikana. Kabla ya kwenda katika hayo, moja kwa moja tupeleke salamu, ni salamu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuelekeza tuweze kupeana, na lengo ni kuombeana dua, na bila shaka anapeleka salamu hizi kwa Dr. mwalimu wetu Sheikh Yusuf Diwan Alghazaliy. Mwalimu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali mwalimu?
Hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa kweli baada ya tanbihi kuzindua umma wa Kiislamu na hata wale ambao si Waislamu wamekuwa wakifuatilia kwa ukaribu sana katika darsa zetu, na alhamdulillah wapo ambao wamepata hidaya na wameingia katika dini tukufu hii ya Kiislamu, alhamdulillah.
Naam. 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 Mashallah, mashallah, mashallah.
Tayib.
Naam, tayari tumepata kupeleka salamu kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Alghazaliy. Na moja kwa moja leo mwalimu, nitakuwa na maswali takriban matatu ambayo yanakwenda sambamba na ili tukio, na hapo tutahitaji kupata ufafanuzi uliokuwa bora ili kila mmoja ambaye anafuatilia darsa hili basi liwe lenye tija na manufaa kwake, na kwa wale wenye yakini wataona kheri na salama itapatikana.
Sahih.
Mwalimu, kuna watu wa aina tatu ambapo kuna matukio matatu yamefungamana na baadhi wetu na hata mimi nikiwemo mmoja wao sijui ufafanuzi wake ukoje.
Sahih.
Kuna mtu anaitwa mchungaji, halikadhalika yupo kondoo, na bila shaka lipo eneo linaloitwa madhabahuni.
Mhm. Mhm.
Haya mambo kama yamefungamana katika sehemu moja, lakini tulio wengi sana hatujui ufafanuzi wake. Je, hili jambo limekaa katika sura gani? Na ikiwa wewe umepata siri nzito za ndani kabisa katika mfumo wa usomaji wa Biblia kama namna ulivyoweza kutueleza awali.
Sahihi kabisa. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Sallallahu alayhi wasallama.
Ndugu zangu, tunaendelea kuadilishana, kujuzana na kufahamishana, lakini pia kuzinduana dhidi ya hawa watu ambao waliotengeneza mpango mkakati kwa lengo tu la kuzushia Uislamu uongo, na hasa baada ya kuwatazama Wakristo na kuona kwamba ni watu wa kupokea, hawahoji, hawafikirii wala hawatanabahi katika majambo.
Naam.
Kwa hiyo semina ambayo ilokaliwa katika mji wa Kigoma mnamo mwaka wa 2005 katika kanisa linalopatikana pale Buzebazeba, na ikiwa semina hiyo inaoendeshwa na kuongozwa na mtu mmoja anaitwa Simba Ulanga, basi katika miongoni mwa agenda zao ambazo alizozileta, Moja katika agenda kubwa ambayo ilotiliwa nguvu ni kwamba wapange taratibu za kupatikana kwa watu ambao watakaojifanya walikuwa Waislamu, na zitengenezwe skripti kwa maana historia mbalimbali ya kwamba wao walifundishwa majini, walifundishwa mashetani.
Naam. Naam.
Na hata ukiwatazama hao watu katika historia zao wanazozitoa, utakuta kwanza wana majina ya kujipachika.
Naam.
Yani yale majina wanajitaja taja, si huyu anaitwa Hassan, sijui mwingine anaitwa Huseni, sijui mwingine anaitwa Amiri, sijui mwingine anaitwa nani. Yote yale ni majina ya kujipachika, si majina yao yani asili.
Uhalisia wao.
Naam.
Naam.
Lakini jambo la pili katika hali za namna hiyo, kutokana na wao jinsi walivyo, wakawa katika zile historia walizotengeneza, eti lengo lao wanataka kuonyesha ya kwamba Uislamu ni dini inayofundisha mashetani.
Naam. Naam.
Kibaya zaidi, hao wote wanaowataja, kwa maana ni utamuona katika hao anajifanya anatoa shuhuda na anasema ya kwamba mimi nilifundishwa na shekhe fulani, shekhe fulani na shekhe fulani. Hao mashekhe anaowataja wote ukimuuliza wako wapi, atakwambia walishakufa. Yaani shuhuda yake yeye anatoa shuhuda kwa mashekhe ambao kwa sasa hawapo.
Naam.
Manake anajua kabisa kwa vyovyote vile yani anapoteza ushahidi. Sisi yani kitaalamu sisi huwa tunasema kwamba yani anachinjia baharini, yani kupoteza ushahidi wa damu katika mazingira kama haya. Yani wewe waulizeni tu mtabaini hiki kitu, kwa sababu anajua wakiwataja mashekhe walio hai watu watawafuata, bana kuna mtu fulani saa.
Naam.
Na mfano kama utasema nilisoma kwa shekhe fulani, huyo shekhe si ana wanafunzi?
Naam.
Manake na wewe ulikuwa ni mmoja katika hao wanafunzi.
Wanafunzi.
Manake wanafunzi watakuwa wamekuona ukiwa na wao katika darsa mkisoma katika mazingira kama haya.
Naam. Darasa moja. Naam.
Sasa ikiwa kama ni hivyo, hatuoni kwamba huyu mtu alisoma na wanafunzi kadhaa na wanafunzi walimuona kweli kwa shekhe na walikuwa naye, hatuoni kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo hii tunapata kufahamu kabisa kwa mujibu wa semina iliyokaliwa katika kanisa linalopatikana pale Kigoma Ujiji, maeneo ya Buzebazeba, ni mpango mkakati kama jinsi ambavyo walivyowekeana katika mazingira kama haya.
Naam.
Nashukuru kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada ya sisi kubainisha huu mpango mkakati, watu mabwana ambao wamekuja na taratibu hizo zinazoitwa za shuhuda wamepoteza mwelekeo.
Naam. Naam.
Na katika chaneli ambayo wamekuwa wanaitumia sana kufanya shuhuda hizo za uongo, pia inaelekea chaneli hiyo kupoteza mwelekeo vile vile katika mazingira kama haya, kwa sababu Uislamu ukitaka kupambana nao utakushinda tu.
Naam. Naam.
Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ameahidi kuulinda Uislamu.
Naam.
Sasa leo umeniuliza maswali ambayo ni muhimu sana, nami nitayaeleza kwa ufasaha kabisa. Katika mazingira kama haya umeuliza vitu vitatu.
Naam.
Kitu cha kwanza, huyu mchungaji ni nani? Na hapa nataka niwazindue watu, mchungaji ni nani?
Ni nani? Naam.
Lakini kitu cha pili, kondoo ni kina nani?
Naam.
Alafu kitu cha tatu, madhabahu ni nini au ni kitu gani?
Naam. Naam.
Jamani, na kuzindueni sasa, hizi ni katika siri ambazo tumezipata sisi na Wakristo wadogo wadogo. Hakuna hata mmoja ambaye anaweza kuzijua siri hizi. Tunazijua sisi tulokaa na wakubwa wakubwa, na ndio wakatupa siri hizi, nasi tunakumwagia leo uweze kuelewa katika mazingira kama haya.
Naam. Naam.
Wakuu wetu wao wakati huo walisema maneno haya. Ukisikia neno mchungaji, kondoo, madhabahu, akasema haya ni maneno yanayoenda sambamba katika mazingira kama haya.
Naam.
Lakini wakasema hii ni siri, hawatakiwi Wakristo wadogo wadogo kulijua hilo, kwa sababu wakilijua basi inawezekana wakaachana na dini hiyo na wakaingia katika dini ya wenzetu, kwa maana dini ya Waislamu, katika hali za namna hiyo.
Naam.
Sasa sikiliza hapa, mchungaji, kondoo, madhabahu.
Naam.
Kitaalamu ukisema mchungaji, maana yake ni lazima awe yule ambaye anayechunga.
Naam.
Unaelewa vizuri?
Nakuelewa vizuri ni mwalimu.
Lakini pia kwa Wakristo wana lugha inayosema kondoo, kwa maana lazima awepo mchungaji anayechunga kondoo.
Kondoo. Naam.
Alafu kuna kitu kinachoitwa madhabahu. Madhabahu ukifasiri katika lugha ya Kiibrani au lugha ya Kiarabu Ni ismul makan, ni jina la sehemu.
Naam.
Ukisikia madhabahu maanake ni sehemu pa kuchinjia, machinjioni.
Allah.
Sasa unganisha vizuri hapa, alafu utapata picha sahihi. Wallahi kuna watu wanazinduka kwa sasa baada ya kuyasema haya na wanaamua kuungana katika dini tukufu ya Kiislamu.
Naam. Hakika.
Naam, katika hali ifuatayo, mchungaji ndiyo ambaye anayechunga kondoo.
Kondoo. Naam.
Hawa kondoo wakishachungwa wanapelekwa wapi?
Madhabahuni.
Madhabahuni.
Naam.
Nini maana ya madhabahu? Tumepata ya madhabahu ni ismul makan, ni jina la sehemu, mahala pa kuchinjia.
Naam.
Mchungaji anapeleka kondoo mahala pa kuchinjia, kwa hiyo wanakwenda kuchinjwa katika mahala hapo.
Kuchinjiwa.
Sasa hapa naomba mwenyewe uwe makini katika mazingira kama haya.
Allahu Akbar. Naam.
Sasa katika hali kama hii tafakari vizuri. Mimi namwachia homework ndugu yangu atafakari vizuri.
Vizuri. Naam.
Mchungaji, kondoo, mahala pa kuchinjia. Si unanielewa vizuri Al-Akh Sheikh Hussein?
Nakuelewa vizuri.
Sasa hii ni homework kwa mtu yoyote mwenye akili timamu, atafakari mwenyewe, alafu majibu atakayoyapata atakwenda katika hali iliyokuwa vizuri kabisa. Lakini mimi nitaka niwaonyeshe tu kitu kimoja, Al-Akh Sheikh Hussein, hebu nisomee kwanza ile andiko Isaya 56:10 mpaka 12, alafu sikiliza haya maneno huyo mchungaji ambaye wewe unamwamini, alafu ndo utaona balaa lake.
Naam.
Sikiliza maneno hayo,
Isaya 56:10-12 inasema, walinzi wake ni vipofu,
sikiliza maneno haya. Walinzi wake ni vipofu. Ehe.
wote pia hawana maarifa,
Hao walinzi wote hawana maarifa. Yaani walinzi wanaowalinda hao kondoo kwanza ni vipofu, alafu hawana maarifa. Endelea.
wote ni mbwa waliobubu,
Tena hao walinzi wenyewe ni mbwa tena waliobubu, hawabweki, hawafanyani, wapo wapo tu. Ehe.
hawawezi kulia, huota ndoto.
Hawawezi kulia. Alafu hao majibwa huota ndoto kama tulivyoona kwa kina Meshaki na hawa wenzake, huwa wanasimulia uongo, alafu baadaye wanasema nikalala nikaota kaja Yesu kanitokea akanambia usipoachana na imani hii utapata madhara haya na haya.
Naam.
Kumbe Isaya anatuambia hao watu ni kanuni yao kuota ndoto.
Naam.
Kwanza ni vipofu, hawaoni, maarifa hawana, alafu wana tabia ya kuotaota ndoto.
Huota ndoto.
Endelea.
Hulala, hupenda usingizi.
Wanapenda sana kulala hawa, si ndio maana mambo yao, yaani unabii wao unapatikana kwenye ndoto.
Naam, mbwa hao wanachoyo sana,
Na mbwa hao ni kina nani bwana? Kwanza wanachoyo sana.
hawashibi kamwe.
Hawawezi kushiba, yaani siku zote wao katika mazingira kama hayo. Ehe.
Na hao ni wachungaji.
Mbwa wenyewe ni kina nani?
Wachungaji
Unaona kazi hiyo. Isaya anamaliza kabisa, anasema hata msipate tabu kuwajua hao mbwa wanaozungumziwa hapa ni kina nani.
ni wachungaji wasioweza kufahamu neno.
Anasema nao ni wachungaji. Ehe. Tena hawana uwezo wa kulifahamu neno la Mwenyezi Mungu. Hawawezi kulijua neno, utalijuaje sasa? Na wewe tayari ushakuwa bubu, usemi, maarifa yako ni kulala na kuotaota. Lazima tu maneno ya Mungu siweze kuyajua katika mazingira kama hayo. Ehe.
Na wote pia
Ehe, wameshageuka hao.
wamegeuka upande, wazifuate njia zao wenyewe.
Ehe. Unaona kazi hiyo. Kumbe na Isaya anatuambia wote hawa tayari wameshageuka, maanake wameacha utaratibu ulio sahihi.
Naam.
Yesu ana katika amri ambazo zinazopatikana ndani ya Biblia, mojawapo usimshuhudie jirani yako uongo.
Naam.
Lakini cha ajabu tunaona Meshaki na genge na timu yake iliyotengeneza mpango mkakati wanazua uongo, na wakati nafsi zao zinajua kabisa hichi wanachosema ni uongo. Kwa hiyo wameshaacha, wanafata njia zao wao wenyewe.
Wenyewe,
Isaya anasema maneno haya. Ehe.
kila mmoja kwa faida yake,
Tena wala sio kwa faida ya mtu mwingine. Ukisikia anakuambia oh, sijui kuna damu ya Yesu itakwenda kukomboa, mwongo huyo, anatafuta faida yake kwa tumbo lake mwenyewe. Ehe.
toka pande zote.
Tena katika pande zote, katika mazingira kama haya.
Husema jioni, husema njooni, njooni, italeta divai
Ehe. Ehe. Unaona kazi, wanasema, wanawaambia watu njooni tutaleta divai, yani damu ya Bwana Yesu muweze kunywa. Vituko kabisa, hali za namna.
na tunywe sana kileo,
Unaona, na wanywe sana pombe mpaka walewe katika mazingira kama Isaya huyo anasema maneno haya.
na kesho itakuwa kama leo,
Na kesho tena, sio leo tu, mpaka kesho pia turudie tena mambo haya haya, mpango mzima katika vitu vya namna hii.
siku kuu kupita kiasi.
Yaani jana iwe cha mtoto, Leo ndio iwe mpango mzima katika mazingira. Hiyo ni Biblia, ni Isaya huyo anasema maneno ya namna hii.
Isaya 56:12.
56:10 mpaka 12. Utaipata hiyo habari katika mazingira kama. Na tunapotoa hizi aya kazitazame.
Naam.
Chukua Biblia, soma hizi aya, alafu tafakari vizuri. Ijumaa pili ukienda kanisani, muulize mchungaji wako hapa inakuwaje. Alafu pia akili za kuambiwa changanya na zako katika mazingira kama haya.
Changanya.
Yaani ndio usemi wetu ule ule, msako wa nyani ngedere hawezi kubaki salama katika mazingira kama haya.
Ndio hapo.
Sasa tazama katika hali za namna hii ya Al-Akh Sheikh Hussein, tunabaini ya kwamba wachungaji ni mbwa, bubu, hawana maarifa, hupenda kulala, huotaota mandoto ya ajabu ajabu na vitu kama hivyo katika mazingira kama haya.
Naam. Wanapenda kulala, wanaota mandoto.
Sasa kwa hali ya namna hii utaona namna hata kutengeneza uongo na kufanya semina ya kutengeneza uongo kuzushia dini ya Kiislamu ni kitu ambacho kipo upande wao katika mazingira kama haya.
Naam, hakika.
Kwa hiyo watu sasa hivi hawashangai, yani walishakushtukieni zamani katika mambo ya namna hii. Na ndio maana ukimtazama hata kwa hawa wanaojifanya kwamba wanafanya miujiza kwa jina la Yesu, wanafanya miujiza mikubwa kabisa kwa jina la Yesu.
Sawa sawa.
Yesu mwenyewe anawasemaje hawa watu? Hebu twende 24:24 Mathayo, alafu sikiliza maneno haya.
Twende 24:24 Mathayo inasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo.
Kwa maana watatokea makristo wa uongo. Hapo kwanza, kabla hatujaenda mbele, watatokea makristo wa Kristo wa ukweli ni mmoja tu, naye ni Sayyiduna Isa ibn Maryam alayhi salatu wassalam, naye ni Nabii Isa au Yesu Kristo peke yake.
Naam. Uongo. Naam. Naam. Ndo Kristo wa kweli.
Kwa sababu Kristo sio dina, yani dini, Kristo ni jina.
Na sio dini. Naam. Naam.
Twende kwanza Mathayo 1:1 alafu tutarudi hapo.
Mathayo 1:1 inasema, kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo.
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo. Hebu twende vizuri hapa katika Kiswahili.
Naam.
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Endelea. Huyo Yesu Kristo ni nani?
Mwana wa Daudi, mwana wa Daudi,
Kumbe Yesu Kristo ni mwana, mtoto wa Daudi.
wana wa Ibrahimu.
Aya. Unaona kazi hiyo. Sasa kumbe ni sawa useme kitabu cha ukoo wa Yusufu Diwani.
Wa Yusuf Diwani.
Kumbe diwani sio dini.
Sio dini.
Kumbe diwani ni jina la ukoo.
Na ukoo.
Sasa sikiliza. Huyu sasa naam, naam.
Lakini pia shekhe hapo hapo aishi tu kuwa diwani.
Naam.
Diwani pia naye baba yake.
Sahihi kabisa.
Baba yake ndo kama ilivyokuwa Ibrahim, tuna baba yake tunakwenda mzee Mgaya.
Naam, babake Mgaya. Ndio ilivyo.
Hatari sana.
Kwa kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo.
Kristo.
Unaona kazi. Kwa hiyo kumbe Yesu Kristo ni mmoja tu, na huyo Kristo ni mmoja tu ambaye ni nani?
Naam. Ndio.
Ni Yesu, ndio wa ukweli peke yake.
Yesu.
Hao wengine nini? 4 4, yani 24 24. Sikiliza maneno haya.
24 inasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo,
Tena na manabii wengi sana watatokea, ni manabii wa uongo.
nao watatoa ishara kubwa na maajabu.
Watatoa ishara nyingi sana na maajabu, watajifanya wanaponya watu, watajifanya tena wana uponyaji wa watu. Hebu tazama ndugu zangu, ukiona uhuni sasa unaofanyika katika dini hii ni hatari shekhe, unaweza ukachanganyikiwa.
Wanaponya watu mapepo.
Angalia sasa huyu pepo anavyoponywa kwa mtindo huu.
Holy, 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 Holy Spirit, holy, holy, Holy Spirit, holy, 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 Holy Spirit, holy, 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 Holy Spirit, holy, holy, holy. Okay, be quiet. Christ, a mystery. Christ, a what? Holy, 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 Holy Spirit, holy, holy, Holy Spirit, holy, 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 Holy Spirit, holy, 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 Holy Spirit, holy, holy, holy. Okay, be quiet. Christ, a mystery.
Christ a what?
Angalia huo mtindo wa kuponyea pepo, alafu ndo wewe mwenyewe utasema kabisa. Mimi naamini kuna watu wenye akili timamu ambao wametuliza akili, wakitazama tu klipu hizi, yani wakatazama kadhalika na darsa zetu hizi, akili zao zinainuka mapema kabisa na wanaamua kufanya maamuzi yaliokuwa sahihi kabisa. Tazama mwenyewe,
Holy, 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 Holy Spirit, holy, holy, Holy Spirit, holy, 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 Holy Spirit, holy, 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 Holy Spirit, holy, holy, holy. Okay, be quiet. Christ, a mystery. Christ, a what? Holy, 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 Holy Spirit, holy, holy, Holy Spirit, holy, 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 Holy Spirit, holy, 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 Holy Spirit, holy, holy, holy. Okay, be quiet. Christ, a mystery. Christ, a what?
alafu twende gonga aya Sheikh.
Wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Unaona sasa, yani hawa makristo wa uongo ambao wametokeza na manabii wa uongo, lengo lao ni nini?
Naam.
Lengo lao ni kuwapoteza yamkini, yani kwa maana ikiwezekana hata walio katika mstari. Leo tunaona timu ya Meshak na ile agenda yao ambayo walioifanya, yani wanajitahidi kutaka kuwapoteza watu walio katika haki, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anazidi kuleta nuru kutokana na upuuzi wao na ujinga wao.
Naam. Naam. Sawa sawa.
Endelea.
Akaendelea 5 inaendelea 25 inaendelea inasema, tazama nimekwisha kuonyeni, nimekwisha kuwaonya mbele.
Tazama nimekwisha kuwaonya mbele, kwa maana huko mbele kunakokuja kutakuwa na balaa. Yesu anawaambia wanafunzi wake katika hali ya namna hiyo.
Basi wakiwaambia yuko jangwani, msitoke.
Sasa sikiliza habari, kwa maana wakitokea mtu akakwambia Yesu yuko jangwani, jamani twendeni tutapona, msitoke, msende.
Yupo nyumbani,
Wakikwambia kuna nyumba fulani au kanisa fulani ndo yupo hapo Yesu anaponya, anasemaje?
msisadiki.
Msikubali. Msikubali kabisa mambo ya namna hiyo,
Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki
Kwa sababu Yesu namna atakavyorudi ni kama jinsi ambavyo umeme unavyotoka mashariki,
ukaonekana hata magharibi,
basi ule umeme utaonekana mpaka magharibi. Sio kwamba atakaona ni mchungaji peke yake alolala kaota, au anayejiita mtume kalala kaota, hatujui kaota kweli au hakuota, kwa sababu hayo ni ya kwake mwenyewe, yapo katika nafsi yake. Alafu akwambia wana Yesu yupo mahala fulani anaponya. Yesu mwenyewe anakataa, anasema hapana, atakavyokuja haji hivyo unaofikiria wewe.
atakuja kama umeme unaonekana mashariki na magharibi.
Kila mtu atamuona, sio yeye tu, kila mtu atamuona.
Hivyo ndivyo tutakavyokuwa kuja kwa mwana wa Adamu.
Hivyo ndivyo itakavyokuwa kuja kwa Nabii Isa au Yesu Kristo katika hali za namna hiyo. Sasa tahadhari anatoa, sikiliza maneno haya.
Kwa kuwa popote ulipo mzoga, ndipo watakapokusanyika tai.
Mzoga, tai. Unaona maneno haya? Kwa hiyo popote ulipo mzoga, kwa maana ukiambiwa yuko sehemu fulani, unatengenezewa mzoga hapo, basi utaona watu wanakimbilia, wanajazana. Mmeliwa ndugu zanguni, amkeni, amkeni. Hii ni hatari ndugu zanguni. Hiki ni kitabu cha Biblia kinaeleza maneno haya katika mazingira kama haya. Hebu tazama, na ndio maana akapatikana mchungaji mmoja maridhawa sana. Huyu jamaa mimi namkubali sana.
Naam.
Yeye amesema wazi wazi kabisa. Akasema akiwa kanisani, anasema jamani, hata mimi nikipata ukimwi, basi huo ukimwi nimeupata katika uokovu. Ni maneno yake mwenyewe, mtamsikia. Alafu akasema hapa katikati, akapaonyesha yeye mwenyewe hapa katikati, kwa maana katikati ya kiuno na magoti, hapa katikati hapa, akasema hapatakaswi na damu ya Yesu.
Pimo kanikuta na ukimwi, nimeupata ndani ya wokovu. Lakini namshukuru Mungu maana tumeokolewa kwenye viuno. Sema amen. Eneo hili aliokoki. Uwe askofu, uwe mchungaji, hakuna damu ya Yesu inayotakasa hapa. Hakuna.
Mgeukie jirani yako, muonyeshe kwa mkono, mwambie hakuna damu ya Yesu inatakasa hapa.
Hapana uwezo wa kutakaswa kabisa na damu ya Yesu.
Kwa Yesu eneo hilo anapakataa hapa juu.
Akasema eneo hilo Yesu anapakimbia, hapajui kabisa. Na akasema kabisa wazi wazi, akasema hapo mahala hakuna padri, hapo mahala hakuna mchungaji, damu ya Yesu mahala hapo haipatakasi kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo ukiona mtu anasema kwamba dhambi zake zimeokolewa kwa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani, huyu mtu ni mwongo. Mchungaji kathibitisha hilo na kasema wazi wazi hadharani, watu wote wamemwona. Na nyie sikilizeni maneno yake katika mazingira kama.
Pimo kanikuta na ukimwi, nimeupata ndani ya wokovu. Lakini namshukuru Mungu maana tumeokolewa kwenye viuno. Sema amen. Eneo hili aliokoki. Uwe askofu, uwe mchungaji, hakuna damu ya Yesu inayotakasa hapa. Hakuna. Mgeukie jirani yako, muonyeshe kwa mkono, mwambie hakuna damu ya Yesu inatakasa hapa.
Kwa hiyo ndugu zanguni, mimi nataka nikuzindueni kitu kimoja. Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna dina inda Allahi al-Islam, hakika dini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni dini tukufu ya Kiislamu.
Islam. Naam. Naam.
Katika dini tukufu ya Kiislamu imekataza ushirikina.
Naam.
Ukiona wewe unafanya ushirikina, wewe si Muislamu. Dini tukufu ya Kiislamu imekataza uchawi. Ukiona wewe unafanya uchawi, basi wewe si katika Waislamu.
Naam.
Dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala imekataza mabaya, ikakataza mambo machafu machafu, mambo ambayo yana madhara kwako na hata madhara kwa jamaa zako na ndugu zako.
Naam.
Uislamu umekataza katika mazingira kama haya. Kwa hiyo lazima tuusome vizuri Uislamu. Wewe ambaye unaopandikizwa kwamba Uislamu ni dini ya majini, dini ya uchawi, dini ya mashetani na mfano kama haya, na kuomba chukua fursa mwenyewe usome Uislamu, alafu utapata kubaini yanayosemwa na hawa watu. Je, ndivyo unavyoeleza Uislamu? Bila shaka ukipata majibu nao utasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah.
Anna Muhammadar Rasulullah.
Insha Allah biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mpenzi mtazamaji wa chaneli hii bora, tayari umekwisha zinduliwa. Kubwa zaidi, kila unalisikia neno lililosemwa, andiko lililosomwa, basi nenda kaangalie na utapata ushahidi moja kwa moja. Na wewe ukiwa ni mwenye kubabu majambo, basi bila shaka utaslimu, utakuwa Muislamu, na wala ni rahisi sana tu. Ni Mwenyezi Mungu akikupa taufiki, yani rahisi sana tu, unakuwa mtu safi na mambo yanakuwa mazuri biidhnillah.
Tayib. Sahih sana.
Na bila shaka usisahau kufuata darasa linalofuata, pia usisahau kusubscribe na kucomment na kulike, kwani hili jambo ni la sisi sote. Pia bila kusahau tarehe 30 imebakia siku chache kabisa ambayo tunaelekea katika dua bora, dua kubwa kabisa, dua ya Nabii Suleiman alayhi salatu wasalam. Kwa kubwa zaidi, usiache kupiga simu au kutuma ujumbe kwenye namba zinazopita hapo ili kupewa taratibu namna gani utaweza kujiunga. Ni fursa kipekee sana, ni fursa adhimu sana kwa kila mmoja, kwa yule ambaye anatamani kufanikiwa mambo yake, dhiki, mitihani, mazonge yamemzonga, basi bila shaka tumia namba hizo, pewa taratibu, na bila shaka kwa huruma utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, kheri, salama na amani itapatikana. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.